Tukia mlango unagongwa kwa nguvu sana, wanaogonga wakawa hawana uvumilivu, wakataka hata kubomoa geti. Sasa walipofunguliwa mlango wakaja, na mimi sikuwa na haraka, kwa sababu mtu ukimkuta nyumbani kwake wajulisha kwamba wamekuja kunikamata. Ndio ulimwengu wa leo. Kwa mtu asijidanganye kwamba ulimwengu wa leo ni kama zamani, utafanya jambo lisijulikane na dunia nzima. Hilo nilitaka liwe wazi na wote walifahamu. Lakini la pili, nilitaka pia niwajulishe wale wasiojua au wasiotaka kujua kwamba kupeana taarifa, kupashana habari kwa njia za amani ni haki ya kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba yetu. Kama viongozi wangu wanajua kusoma, si lazima wawe wanasheria, naomba wachukue tu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni haki ya kikatiba kwa Watanzania kupeana taarifa juu ya mambo yanayohusu taifa lao popote pale walipo, na ndicho nilichokuwa nafanya. Na wala wasifikirie hata siku moja kwamba kitendo cha kunichukua siku hiyo kwa sura iliyotaka kuonyesha nguvu kwamba kitanirudisha nyuma, sitashiriki na Watanzania katika kupeana taarifa, katika kushirikiana kujadili mustakabali wa taifa letu, na hasa katika kujadili mambo yanayohusu rasilimali za taifa letu. Hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Lakini zaidi ya hilo, nataka niwakumbushe tena viongozi, kuanzia kwa rais mpaka wa chini. Anasema hivyo kwa sababu simdharau rais, lakini natambua ibara ya 8 ya katiba inayotamka wazi kabisa kwamba serikali inapata mamlaka na madaraka yake kutoka kwa wananchi. Rais hayuko exempted. Rais yuko ndani, anapata mamlaka na madaraka yake kutoka kwa wananchi. Wananchi wanapojadili mustakabali wa nchi yao, wana haki ya kusikilizwa, kwa sababu bila kuwasikiliza madaraka ya serikali hayapo. Lakini linalofungamana na hilo, katika mjadala ambao unaendelea sasa kwa zaidi ya miezi miwili, nadhani unaenda miezi mitatu sasa, mjadala unaohusiana na rasilimali bandari, na sio bandari tu, kwa sababu IGA, ule mkataba ulioridhiwa na bunge, unataja mambo mengi sana: bandari za nchi kavu, bandari za baharini, bahari kuu, bandari za maziwa makuu, bandari za nchi kavu, parking zone zote, parking area zote, hata ile eneo la pale Ubungo ambalo limejengwa kwa fedha za Watanzania. Ukizungumza belts, yaani zile gati, bandari yetu ina gati 1 mpaka 12 kwa wale wasiojua. Maana yake tangu uhuru Tanzania, kwa fedha zetu, kwa rasilimali zetu na kwa fedha za kukopa, tumejenga wenyewe bila kutegemea mtu wa nje gati 1 mpaka 12, gati ya kwanza mpaka ya 12. Na sasa tunataka kuongeza 5 au 6. Kama tumejenga 12, najiuliza kama tunashindwa kujenga 5 au 6 zilizobaki bila hata kukopa. Lakini kuna mambo mengi yenye kutia wasiwasi. Miaka miwili iliyopita tu tulikopa fedha kwa jina la Watanzania, na nataka rais asikie. Tumekopa fedha kwa jina la Watanzania, kama sikosei, nadhani dola za Marekani takriban milioni 400 na kitu, kwa ajili ya ukarabati wa bandari hii. Kabla hatujapewa taarifa kama ile kazi ya mkopo ule imemalizika, leo inakabidhiwa kwa mtu mwingine.
Mwekezaji mpya ndiye atakayelipa mkopo wa Benki ya Dunia. Mambo ya taifa, mambo ya serikali hayatakiwi kufanyika kwa siri. Mambo na mipango ya taifa sio ya mtu fulani, sio ya rais na baraza lake la mawaziri, ni ya wote wa Tanzania, ndio walipa kodi. Ni lazima tujulishwe, ndio maana tunahoji kwa uzito mkubwa. Sasa najua hayo mmeyasikia sana, na najua mnachotaka kusikia saa hizi, je, mbona uko nyumbani na tuliambiwa wewe ni mhaini? Sitaki kujibu swali hilo kwa sababu kimsingi ningetamani wakili wangu awepo hapa, kwa sababu ndiye aliyekuwepo siku nakamatwa na nyumba inasachiwa. Alikuja mpaka Mbeya na mimi nikarudishwa huku, wala wakili wangu hakuwa na taarifa. Inawezekana kuna sababu ya kufanya hivyo, lakini ningetamani yeye ndiye awaeleze yanayohusu taratibu zile za kisheria. Kwa kuwa hayuko hapa, itoshe kusema mimi nimerudi nyumbani kwangu kwa kitu kisheria kinachoitwa mdhamana. Sasa niwaambie tu kitu kimoja tu, niende hatua moja mbele, kwamba katika kesi ya uhaini ambayo imefunguliwa kwa mujibu wa kifungu cha 59 cha makosa ya jinai, kwa kawaida kifungu hicho hakina mdhamana. Sasa usiniulize mbona uko hapa kwa mdhamana, sina majibu, labda wakili wangu atakapokuja atawaeleza. Lakini ninachojua mimi katika dhamira yangu, katika moyo wangu, nimetimiza wajibu wangu kwa taifa langu kutetea rasilimali za nchi, ambayo ni jukumu la kila mmoja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.